Rais mpya wa Namibia, Nangolo Mbumba, ametangaza taifa hilo limeingia katika kipindi cha maombolezo kufuatia kifo cha mtangulizi wake Hage Geingob ambaye alifariki dunia jana Jumapili. Geingob mwenye umri wa miaka 82 alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani katika hospitali kwenye mji mkuu wa nchi hiyo, Windhoek. Ubalozi wa Namibia nchini Tanzania uliopo jijini Dar es Salaam tayari unapeperusha bendera ya nchi hiyo nusu mlingoti, utaratibu utakaofanyika pia kwenye balozi nyingine za nchi hiyo katika mataifa mengine duniani. Pia balozi huo wa Namibia umefungua kitabu cha maombolezo ambacho watu mbalimbali wamekaribishwa kwenda kutia saini kuomboleza kifo cha Geingob. Rais Mbumba amesema kipindi cha maombolezo kitaendelea hadi siku ya mazishi ambayo itatangazwa na kamati ya mazishi ya kitaifa inayoongozwa na waziri mkuu wa nchi hiyo Saara Kuugongelwa.